Bana, leo hii tunaanzia hapa nyumbani kwa mzee Haruni ambako tunakutana na sherehe kubwa. Sherehe yenyewe ni kwamba bwana mkubwa Mahiri rasmi anaenda kumuoa bidada Asiye. Sasa Gusa akawa anakula kinoma noma akimshangaza mwanae pamoja na mamake mkwe. Yaani akiona kila kitu kinachopita hii ni kuagiza kuweka, kuagiza kuweka. Zaidi naye akawa anamwambia mama mkwe hujapendeza, lakini bwana mkubwa Kema hana furaha hata kidogo. Watu wakashuka mpaka ukumbini. Mrs. mke wa bwana mkubwa mzee Haruni akaonyesha tabasamu la uongo kwa bidada Gusa, lakini Gusa akamwambia mwanae Alikan kwamba aache kumtazama mtoto wa bwana mkubwa mzee Rakic. Sasa kwa upande wa pili Fikrit naye akafika pale, akaanza huko sawa, mimi niko sawa, ni uchovu tu. Sasa baada ya pale bwana mkubwa Mahiri akashuka na mke wake bidada Asiye taratibu, watu waliwapongeza kwa makofi ya kutosha, yani pa pa pa. Lakini bwana mkubwa Kema furaha hana hata kidogo, yani furaha imeisha kabisa. Sasa yule anaifungisha ndoa bana, akataka kuanza, lakini akaomba mashahidi wafike pale. Mashahidi walikuwa wanapendekezwa ni bidada Gulsam, lakini Gulsam alipata kunyima ile nafasi, kisha Helen akajitokeza kusema kwamba mimi nitakuwa shahidi wa Asiye. Baada ya pale Kema naye akaombwa na Mahiri awe shahidi wake, lakini bwana mkubwa Kema alienda pale roho ikiwa na muuma, afu tabasamu na furaha hana hata kidogo, huku bidada Gulsam akisema kwamba mama mkwe amenionea sana, mimi ndo nitakuwa niende pale sababu mimi ni wifi yake. Mwisho wa siku bwana mkubwa Mahiri pamoja na bidada Asiye rasmi sasa wanafungishwa ndoa. Sasa bidada Asiye akaulizwa umemkubali kumpokea Mahiri? Akasema nimekubali. Sasa bwana mkubwa Mahiri akaulizwa umekubali kumpokea Asiye? Bidada zaidi si akaropoka, hapana, simama, haiwezekani jamani, basi endeleeni jamani, endeleeni, nilikuwa tunafanya unafiki. Mwisho wa siku bwana mkubwa Mahiri akaozeshwa bidada Asiye. Kwa hiyo sasa hivi Asiye pamoja na bwana mkubwa Mahiri ni mke na mume. Bwana mkubwa Kema furaha hana hata kidogo, anamwangalia mke wake kwa jicho la hasira kinoma noma. Mwisho wa siku akatangazwa kama mke na mume. Wakapewa sasa lile karatasi la kusaini cheti, wakasaini cha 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 Asiye pamoja na bwana mkubwa Mahiri, kisha wakapewa mashahidi. Shahidi bwana alipokea kwanza ni bwana mkubwa Kema, akasaini naye bidada Helen akasaini, kisha akarudisha kwa mfungishaji ndoa. Baada ya pale Mahiri pamoja na Asiye akapigana mabusu, lakini bwana mkubwa Fikrit anaonekana ni mtu ambaye haiko na furaha kabisa. Baada ya pale Kema akaondoka zake eneo lile la tukio. Watu kaja muda wa keki ikakatwa, lakini ukiangalia Fikrit hana furaha hata kidogo. Watu haraka haraka ikakatwa keki pale, ghafla bimvu mzee Haruni akawa haonekani pale. Watu mzee Haruni yuko wapi? Mzee Haruni yuko wapi? Mzee Haruni akatokea bana. Mzee Haruni sasa kutokea pale akaenda kumpa zawadi ya thamani sana bidada Asiye, zawadi ya cheni moja ya kishua, yani cheni ya bei mbaya. Hasa cheni ile ya bei mbaya ilimfanya bidada zaidi atoke na maneno ya kutosha na kusema kwamba hajawahi kupewa zawadi ya namna ile. Helen akapiga picha mwisho mwisho bidada Asiye pamoja na bwana mkubwa Mahiri. Sasa baada ya pale harusi kuisha, mama yake na Mahiri anamkabidhi Asiye bangili ya dhahabu na kumwambia sasa wewe ni mkwe wangu. Baada ya kukabidhiwa Asiye pamoja na mama yake mkwe wakaondoka pale jikoni.